Hawa ni wanafiki, na Afrika haiwezi ikaendelea kwa kuwa na watu wanafiki namna hii, watu wasiokuwa wakweli hata kwa maisha yao wao wenyewe. Na unafiki umeongelewa kwenye Biblia kuwa pia ni mojawapo ya dhambi zitakazowapeleka watu jehanamu. Wanafiki pia ni watu ambao pia hawataurithi ufalme wa mbinguni. Lakini ukiacha ufalme wa mbinguni, wanafiki ndio wanaosababisha watu kuteseka, ndio wanaosababisha watu kuwa na maisha ya hovyo na maisha ya ajabu sana kwa sababu ya unafiki wao. Lakini ni watu gani hao wanaoenda kuwaongelea hawa watu wanafiki? Kwa sababu lazima tuweze kujua, kwa sababu hii Afrika inatuhusu sisi. Kwa hiyo tukipata watu ambao ni wanafiki, ambao hawawezi kuongea ukweli, ambao kweli haiko ndani yao, hawa watu ni watu wabaya sana, ni watu wenye hila. Ndivyo hivyo. Na Biblia kuna mstari mmoja kwenye kitabu cha Mithali inasema, hila iko mioyoni mwao wafikirio maovu. Kwa hiyo mtu mnafiki, yani ana hila moyoni mwake, na hizi hila sasa ndizo zinazosababisha watu wengine kuanza kuteseka. Okay, sasa nataka nianze kuongea hapa, lakini kwanza kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Umeona leo nimeanza moja kwa moja kwa sababu ya vitu ambavyo kimsingi vinatufanya hata sisi wenyewe katika ukuu wa Mwafrika tunakaa tunawaza na tunakaa tunafikiria kuhusiana na watu ambao ni wanafiki. Na mtu mnafiki siku zote ni mtu mbaya sana, ni wa kumuogopa. Yaani ni mbaya kuliko hata mchawi. Bora mchawi unajua kabisa huyu ni mchawi, lakini kuliko mtu mnafiki. Ndio maana Afrika haiwezi kuendelea, ndio maana Tanzania inashindwa kuendelea sana kwa sababu ya watu wanafiki. Na watu hawa ambao wanataka kuwaongelea ni hawa hapa. Ni nukuu kauli moja ya mzee Benjamin William Mkapa wakati ameondoka madarakani, aliongeaga hivi kitu kimoja, alikuwa anahojiwa akasema tatizo la serikali za Afrika ni hili hapa, inaonekana kana kwamba aliyekuwepo madarakani hakufanya chochote. Huyu mwingine anayekuja kuingia yeye ndio inaonekana ndio yuko sawa, lakini huyu wa nyuma yeye hakufanya chochote kile. Ndo akasema ndo tatizo la serikali hizi za nini za huku Afrika. Kwa hiyo anaweza akaingia mtu au akaingia kiongozi akapata wapambe, na hawa wapambe wakaanza kumpamba na sifa za ajabu ajabu, huku wakimponda aliyekuwa ametoka hapo katika nini, katika hicho kiti, au miaka yake amemaliza, au ndo kama hivyo ameondoka. Mfano, ninaongelea haya yote ni kwa sababu ya watu ambao, naomba nieleweke vizuri, kwa sababu nipo mimi katika dhana ya ukuu wa Mwafrika, sipo kwenye mambo mengine. Lakini kitu tunachokiongelea, ninaongelea watu ambao sasa hivi walikuwa ni viongozi, na hawa viongozi walikuwa viongozi kwenye hii awamu ya tano, lakini kwa rais yule wa tano, kwa sababu sasa hivi hii Tanzania tuna rais sasa hivi wa sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hawa viongozi walikuwa kwenye ile awamu ambayo Magufuli alikuwa yupo, na hawa hawa viongozi ndio waliokuwa wakimsifia Magufuli kwa kazi anazozifanya. Ndio hawa hawa waliokuwa wameplani waende bungeni wakapindishe sheria, yani warekebishe sheria ya ukomo wa rais kwamba ni mihula miwili au miongo miwili kwa miaka mitano mitano, kwa maana ya kwamba miaka 10. Walisema kwa maono ambayo Magufuli anayo, huyu bwana inabidi tumuongezee miaka ya kufanyaje, ya kutawala. Lakini hawa hawa viongozi eti leo hii wamegeuka kumponda Magufuli kwa kumsifia Mama Samia. Hiki ni kitu kibaya sana. Mimi sijasema kwamba mama yetu hafanyi kazi. No, anafanya kazi nzuri sana, ndio maana akasema kazi iendelee, kwa sababu mtangulizi wake alikuwa anasema hapa kazi tu. Kwa kama hapa kazi tu, ile hapa kazi tu, sasa ndio amekuja yeye anasema kazi hii iendelee. Lakini tatizo langu linakuwa ni moja tu kwa hawa watu ambao wana dai kuwa ile awamu ya tano ilikuwa ni awamu mbaya, na ndio hawa hawa wengine ukiwasikia ndio waliokuwa wakiisifia ile awamu ya tano, wakimsifia Magufuli. Na kitu kibaya zaidi ni hiki hapa, walikuwa wakimsifia Magufuli wakati rais wa sasa ndio alikuwa msaidizi wake. Kwa hiyo ina maana kwamba ukimponda Magufuli, kumbuka unamponda na rais wako aliyeko leo hii. Nafikiri ninaeleweka vizuri. Ndio maana nikasema naomba nieleweke hapa vizuri, kwa sababu mimi nipo katika dhana ya ukuu wa Mwafrika.
Katika ukuu wa Mwafrika sisi sio wanafiki, huwa tunapenda kuongea iliyo kweli. Watu walikuwa wanasema Magufuli alikuwa hashauriki, Magufuli alikuwa haambiliki. Kivipi? Kama alikuwa haambiliki, kwa nini mlikuwa sasa mnamsifia? Mnamsifiaje mtu ambaye alikuwa haambiliki? No. Kwa ndo maana unaona tukiangalia watu ambao mimi ninawaona watu wa mfano ni kama Mheshimiwa Humphrey Polepole, ni kama Mheshimiwa Josephat Gwajima na watu wengine lakini leo naomba niwataje hawa wawili tu, kwamba hawa unaona misimamo yao iliyokuwepo wakati wa Magufuli ndio misimamo yao inayoendelea. Lakini kuna wengine wanataka wao wapendwe na rais wa sasa kwa kumponda rais aliyekuwepo ambaye alikuwa ni Magufuli. Ni kitu ambacho ni kitu kibaya. Okay, yani kuna mtu nashindwa kumuelewa, yeye yuko upande gani, amesimama upande upi? Kwa nini? Kwa sababu ndo maana nikakwambia leo ukianza kumponda Magufuli, kumbuka kuwa unamponda pia na rais aliyeko leo hii, kwa sababu huyu ndo alikuwa ni makamu wa rais kipindi hicho. Na baada ya Magufuli kuondoka, huyu sasa ndo amekuwa rais. Kwa ukimponda yule, it means unamwambia hata huyu hamkufanya chochote kile. Lakini kwa unafiki tunajidai kumsifia mama na kumponda baba ambaye ni Magufuli. Hilo ni jambo ambalo halikubaliki katika ukuu wa Mwafrika. Na unakumbuka hata Magufuli alipoingia, kuna watu bado wakawa wanamsifu Magufuli wakimponda mtangulizi wake ambaye alikuwa ni Kikwete, kana kwamba yeye Kikwete hakufanya chochote kile. Haya, Magufuli amekuja, hiyo miaka yake mitano imeenda. Maana kila mtu ana namna ya utendaji kazi wake. Ndio maana unaona yani Magufuli utendaji kazi wake ulikuwa tofauti na wa Kikwete. Kikwete utendaji kazi wake tofauti na Mkapa. Mkapa utendaji kazi wake tofauti na Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi utendaji kazi wake tofauti na Mzee Nyerere. Kila mtu anakuja na mipango yake na focus yake. Ndio maana katika hili ilikuwa na umuhimu sana. Unaona Mheshimiwa Askofu Gwajima akiwa kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema tunatakiwa tuje kama nchi sasa na mkakati mmoja, kwamba sisi mkakati wetu ni miaka 100 tunahitaji nchi tuitoe hapa tuifikishe hapa. It means kwamba kila kiongozi au kila rais atakayekuwa anaingia ni lazima aende na nini? Aende na kile tulichokiweka chini. Lakini tofauti na sasa iliyoko ni kwamba sasa hivi kila rais anaingia na maono yake. Kwa kama maono ya huyu yeye alikuwa haamini katika vitu vya rais aliyepita, manake hapo mtaanza kuona huyu ni mbaya, huyu ni mzuri. No. Lakini mimi ninachokiongelea ni namna ambavyo tunakuwa na viongozi wanaotumika chini ya rais kwa kumponda yule aliyetoka, alafu wakimsifia huyu. Mimi ingekuwa ni ushauri wangu, ningemwambia hata Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu aangalie sana hawa viongozi wanaomsifia sifia, kwa sababu hata mtangulizi wake Magufuli walimsifia pia. Hawa hawa ndio wanageuka leo kumponda Magufuli na kumsifia mama kuwa mama anaongoza vizuri kuliko hii awamu iliyopita. Wengine wafika mpaka mbali zaidi kusema yule alikuwa na kadi nyekundu tu, lakini mama hapendi kumuonea mtu. No, mama naye akitoka hivyo hivyo pia tena atakayekuja watamsifia na kuanza kuponda kwamba hii awamu bwana ya sita tumeteseka sana, tumehenyeka sana. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao hawana kweli ndani yao. Ni watu ambao sijui nisemeje, wanaangalia matumbo yao. Ni watu ambao wanaangalia wao kula kwao, hawaangalii kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa nini? Ndio maana nikasema nimesema hapa tuko kwenye dhana ya ukuu wa Mwafrika, na katika dhana ya ukuu wa Mwafrika hauruhusiwi kuwa mnafiki. Kilichoikwamisha Afrika haiwezi kaendelea ni kwa sababu ya watu wanafiki, watu ambao hawawezi kuisimamia kweli, hawawezi kuongea kweli, ila ni wanafiki, watu wanaomsifia mtu kwa sababu tu amewapa madaraka, lakini huku wanajua kabisa moyoni mwao ni kitu gani hasa kinachoendelea. Inawezekanaje mtu yule yule aliyekuwa anamsifia Magufuli, aliyekuwa anasema kuwa huyu bwana kwa kazi anayofanya inabidi tumuongezee muda wa kutawala, asitawale miaka 10, atawale mpaka atakapoamua yeye mwenyewe, mpaka tuone Tanzania imeipeleka mahali pengine. Inawezekanaje mtu huyo huyo tena anakuja tena kwanza kugeuka? Kumbuka ni mtu huyu huyu. Viongozi hawa, mimi naongelea viongozi kwa sababu huku mtaani sawa, kila mtu aweza akaongea, lakini naongelea viongozi. Lakini kwa hawa viongozi, yani mtu umehama kutoka wakati Magufuli akiwepo akiwa ni rais, umehamia kwenye hii awamu nyingine ambayo ya Rais Samia, alafu wewe mwenyewe unamsifia Rais Samia na kumponda Magufuli.
Yani unasema huyu yuko vizuri kuliko huyu aliyekuwa ametangulia, alifanya vibaya, alifanya hivi. Ndio maana nikakwambia, unajua ingekuwa kama Rais Samia asingekuwa kwenye system ile ya zamani ambayo ilikuwepo, ambayo Magufuli ndo alikuwa rais, hapo tunaweza kusema sawa, ongea uwezavyo. Kumbuka huyu alikuwa ndio makamu wa nani? Ndio makamu wa rais. Kwa hiyo ukimponda Magufuli, manake hata huyu naye unamsifia, ndio ile wasema unampaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Na yeye pia vile vile akiondoka utaanza kumponda tena. Huo ni unafiki mbaya, haitakiwi iwe hivyo. Nakumbuka mchungaji mmoja alisema anapenda kuonya viongozi ambao wanajipendekeza kwa rais aliyeko sasa kwa kumponda rais aliyepita. Hiyo ni kitu mbaya sana. Ndio maana nikakwambia hatufanikiwi kwa sababu hawa watu wao hawaangalii maslahi ya Watanzania, wanaangalia matumbo yao. Yeye anachojua tu kwamba mimi bwana nikimsifia tu mimi ninajua hapa nina cheo. Nikimsifia tu mimi ninajua hawezi akaniacha kwenye uteuzi fulani fulani. Mimi sijakataa kusifia. Yaani ni sawa kabisa kusifia, hata mimi mwenyewe namsifia Mama Samia Suluhu Hassan, anafanya kazi nzuri. Lakini sio nimsifie huyu nimponde Magufuli au nimponde Kikwete au nimponde Mkapa. Hiyo haikubaliki. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu alinini alienda. Yaani tukiongea hivi, nikiongeaga hivi kuwa hawa viongozi wetu wamefanya kazi kubwa kuanzia Nyerere mpaka sasa hivi Mama Samia. Kuna watu wengine yani yeye anataka umuongelee fulani tu, lakini fulani usimuongelee. Mfano, kuna mtu mmoja aliniambia unamuongeleaje Kikwete? Kikwete ni mtu mbaya sana. Sikujua mimi amefanyiwa nini na mzee Kikwete. Mimi sielewi, na ni mtu tu wa kawaida. Lakini unashindwa kuelewa kuwa kila kiongozi amefanya kazi kwa namna yake na ameifikisha Tanzania mahali ilipokuwa inatakiwa ifike. Angalia viongozi wote mpaka hapa tunapoongea, amani ya hii Tanzania. Angalia namna walivyotunza amani ya hii Tanzania. Na ukitaka kujua nenda kule Sudani, ukitaka kujua nenda hapa kwa ndugu zetu wa Kongomani. Angalia namna watu wanavyochinjwa, namna watu wanavyouawa, ndio utajua amani ni kitu gani hasa anachokiongelea. Kwa hiyo mimi ninachotaka kukiongea ni kwamba viongozi wetu wote kuanzia Mwalimu Nyerere mpaka Mama Samia Suluhu Hassan wamefanya kazi nzuri sana sana sana. Lakini ninachokikataa ni kumsifia aliyeko na kumponda aliyeondoka. Hiyo ni kitu ambayo haikubaliki. Alifanya kwa pale alipofanya mpaka alipofika, na huyu naye amepokea anafanya kwa hivyo, na mwingine naye hivyo hivyo atapokea na atafanya kwa hivyo. Ndio maana nikasema kwamba mimi ingekuwa ni ushauri wangu, ningemwambia rais wetu mpendwa, rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan, mtu anayekusifia huku akimponda Magufuli mtangulizi wako, mama, huyu sio mtu mzuri kwako. Naomba niongee tu kweli. Na wewe pia ukiondoka ataanza tena kukutukana na wewe mwenyewe. Mtu anayesifia sawa, kusifia ni sawa kabisa. Hasa mimi mwenyewe hapo umeona kila siku niko na sifu viongozi wetu kwa sababu ndio historia inavyoweza kuandikwa hivyo, ndio tunavyoandika historia. Lakini mtu anayeanza kumponda Magufuli alafu akaanza kumsifia Mama Samia, huyu mtu ni mtu wa kumwangalia sana huyu. Kwa sababu huyu naye Mama Samia akiondoka, huyu mtu yeye akiwa amebaki tu yuko madarakani kwenye position fulani, kama Mama Samia mfano akastaafu, ataanza tena kumponda huyu na kumsifia huyu anayekuja. Hawa watu ni watu wabaya sana, ndio wanaokwamisha maendeleo ya Afrika, Afrika isiweze kusonga mbele kwa sababu tu ya kujipendekeza. Hata kama ni madaraka, wewe msifie bosi wako. Hata mimi bosi wangu huwa namsifia sana sana. Msifie bosi wako kadri uwezavyo, lakini sio umsifie kwa kumponda huyu mwingine. Uzani kwamba wewe utapendwa kwa sababu umemponda huyu mwingine. Sisi hiyo hatukubali, kwa sababu kazi aliyoifanya Magufuli wakiwa na Mama Samia Suluhu Hassan akiwa kama makamu wake, makamu wa rais, kazi hiyo tumeiona. Na kama tumeiona hiyo kazi, hatutakubali wewe umvunjie heshima Magufuli, hata kama hayupo. Hatutakubali wewe umvunjie heshima. No, hata kama ni kiongozi, yani sawa, lakini fine. Yani kama nilivyosema, msifie kiongozi wako, msifie bosi wako kwa kadiri uwezavyo, lakini usimsifie ukaanza kuponda. Hii ni sawa na mtu tunajua ni mambo yapo tu, kwa hiyo naongea kwa sababu ni mambo yapo tu kwenye jamii. Ni sawa na mtu ana mke wake, alafu anaenda anapata mchepuko, alafu anaanza kumponda mkewe ambaye amemuoa yuko ndani kwa huu mchepuko. Ni kitu kibaya mno mno mno.
Wewe kama ni sera zako, nenda kamwage sera zako mpaka akuelewe huyo mwanamke. Lakini sio uanze eti unataka upendwe kwa kumponda mkeo ndani, haujaachana naye. Na ukitoka hapo kwa huyo mchepuko unarudi nyumbani ambako kuna mke wako, unaanza kumponda mkeo kwa huyu mchepuko. Yani ni kitu kibaya, ni unafiki wa hali ya juu. We mwaga sera zako mpaka akuelewe. Akikuuliza mambo ya nyumbani kwako, mwambie yale, achana nayo, kwa sababu hayo hayahusiki na mambo yetu hapa. Ndivyo ambavyo ningependa hata kuwaambia viongozi wetu kuwa mwageni sera. Yaani yale mama mambo anayoyafanya ni mambo mazuri sana. Tumeona kazi anaiendeleza, kazi ziko nyingi anazoziendeleza ambazo mfalme wetu Magufuli aliziacha, na mama alikuwa kama makamu wa rais. Ameziendeleza. Alafu kitu cha ajabu ni kitu kimoja ninachokishangaa kwa watu wanafiki, viongozi wanafiki. Kitu kimoja ninachokishangaa, angalia mama mwenyewe kauli yake yeye mwenyewe alichokiongea. Alisema kwa kweli viatu vya Magufuli ni vikubwa, na nyinyi mnajua mimi sikujiandaa. Yani hakujiandaa kuwa rais kwa sababu najua ile psychological, alafu rais anapoondoka tu madarakani na katiba ya nchi namtaka makamu wa rais ndio awe rais, unajua yani nafikiri unaelewa. Kwa hiyo ndio maana anasema psychological sikujiandaa. Ndio maana umemsikia anasema 2025 naenda tena, naingia tena kugombea, ili sasa ajiandae vizuri. Sasa kama yeye mwenyewe mhusika mwenyewe anasema jamani, huyu bwana viatu vyake kwa kweli vilikuwa ni vya tingatinga, yani vya kukanyaga popote, na mimi bado hivyo viatu najua ni viatu vikubwa. Alafu kuna mtu mwingine huku yuko chini yake, kwa sababu tu ya madaraka anakuja anaanza kusema hey, uongozi ulifanya vibaya nani huyu ndio. Hiyo ni kitu mbaya, haifai, haifai, haifai. Hautakaa usikie hata siku moja tukimponda Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, Mzee Magufuli na Rais Samia, kwa sababu katika ukuu wa Mwafrika hiyo haiko hivyo. Unafiki ni kitu kibaya sana. Ndio maana ninasema kuwa nina waadmire sana Mheshimiwa Polepole na Mheshimiwa Josephat Gwajima, kwa sababu hawa ni watu naona kabisa Gwajima aliyekuwa yule Gwajima wa Magufuli ndio Gwajima huyu huyu wa Mama Samia. Unaona Polepole yule wa Magufuli ndio Polepole huyo huyo wa Mama Samia, wana misimamo hivyo. Na yule mbunge mwingine nani, Jerry Silaa, unaona yule yule aliyekuwepo wakati ndio huyu huyu. Ndicho kitu tunachokitaka kweli, tuseme kazi mama aliyoifanya. Anafanya kazi kubwa sana, anafanya kazi nzuri sana kuendeleza miradi ile yote, kama lile bwawa la Mwalimu Nyerere kule kwenye hifadhi ya Selous tumeona maana maono ya jemedali wetu Magufuli, mfalme wetu, yalikuwa ni ifikapo 2023 Tanzania yote hii inawaka umeme. Mama anaendeleza hayo maono. Lakini kuna mambo mengine, hospitali, vituo vya afya, mama anaendeleza hayo maono. Okay, juzi hapa nafikiri zile ndege zilikuwa zimelipiwa tayari, ndege mbili ambazo jemedari alikuwa amelipa, mama amezipokea zile ndege. Kwa mambo anayoyafanya ni mambo mazuri, kazi iendelee, ndio kauli mbiu ya mama. Mwamba kule alikuwa anasema hapa kazi tu. Mama anasema kazi iendelee, ile hapa kazi tu, kazi iendelee. Haya, wewe unayetoka umetoka wapi na kuja kumponda mfalme kuwa alifanya vibaya, lakini hii awamu ndio yenyewe hii? Huo ni unafiki, hautakiwi. Na msimpake mama rais wetu mpendwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Msimpake hivyo. No, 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 no. Ongea kazi anazozifanya ni kazi nzuri sana hivyo. Alafu historia yetu pia iendelee kuandikwa, kwa sababu hao wafalme waliopita, kuanzia wa kwanza, mfalme wa kwanza alikuwa Nyerere, wa pili Mwinyi, wa tatu Mkapa, wa nne Kikwete, wa tano Magufuli. Kazi wamefanya kazi nzuri. Lakini ukianza tu hivyo kwanza kujipendekeza kwa kumponda aidha ni mfalme wa tano au ni wa nne au ni, no, hiyo ni kitu ambayo inakuwa haifai katika ukuu wa Mwafrika. Acheni kujipendekeza viongozi. Acheni kumtukana jemedali wetu. Acheni kumtukana jemedali wetu. Mnasifia huku ili mpewe vyeo. No, kama uko kwenye cheo, uko kwenye cheo tu. Wewe fanya kazi yako vizuri na mtafsiri bosi wako ambaye ni rais wetu, kwa sababu wengi mko chini yake. Naongelea viongozi wako chini yake. Bosi anakuwa ni rais, mtafsiri kile anachokiongea. Tofauti na wengine wanaacha kutafsiri kile rais alichokiongea, wao wanaenda kujichukulia maamuzi yanayoumiza Watanzania, na Watanzania wakiumia wanaanza kulaumu moja kwa moja kuwa mama ni mbaya sana.
Lakini ukweli ni kwamba yeye ameongea. Mfano kama swala la wamachinga, alisema waandalieni mazingira alafu muwapeleke kwenye hayo mazingira. Watu wanaanza kufukuzwa. Hawa watu wakiongea, unafikiri wanaongea ni nani? Wanasema ni rais, lakini kumbe ni watu chini ya rais. Hawezi kumtafsiri bosi vizuri alichokiongea, na wao matokeo yake wanaenda tu kuchukua hatua huku unaanza kuwaumiza watu. Unaona wamachinga wanalia, mtu ndio biashara yake hiyo, analisha familia yake, anasomesha watoto. Leo banda halipo, sijui nini. Ni vitu ambavyo kama ukishindwa kumtafsiri bosi anachokiongea, it is better uka step down, wacha wengine wanaomtafsiri wamtafsiri vizuri, kwa sababu swala hili kama la wamachinga ni baadhi ya maeneo, lakini maeneo mengine mbona bado wamachinga wanaendelea, wakati viongozi hawa wanafanya mipango na taratibu kama rais alivyoagiza. Kwa hiyo ni kuto kutafsiri tu, alafu mtu anakaa anaongea ongea tu vitu vya ajabu. Mimi kitu kinachoniudhi sana ni kumsifia mama aliyeko sasa hivi na kumponda Magufuli ambaye hayuko. Yani unataka upewe nafasi kwa kumponda Magufuli, kumsifia mama wakati huu mama yupo. Lakini mama naye akishamaliza muda wake, akiondoka madarakani, utaanza kumsifia anayekuja. Huo ni unafiki. No, lazima tuseme kazi waliofanya hawa wakuu wetu, hawa wafalme wetu. Wamefanya kazi nzuri sana sana sana. Lakini usiwe mnafiki kwa kumponda aliyepita. Haifai. Tena huku ukijua hawezi hata kuongea, ni marehemu hata hawezi kuongea, ndio maana unamponda. Hiyo ni kitu ambayo haifai. Nikushukuru sana mwana IBM Channel, asante sana kwa kuwa pamoja nami. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana. Amina.